Juma,
Naam.
nilikuwa nasemaje? Unga umeisha, sukari pia imeisha, na ile mboga iliyokuwa imebaki tumeimalizia usiku huu. Alafu pia mtoto anaumwa, anahitaji dawa. Nilikuwa naomba kama una pesa kidogo tununue hata unga kidogo wa mtoto wa uji.
Mama Kitu, mahitaji yamekuwa mengi sana na sidhani kama yote naweza kuyatimiza, lakini nitajitahidi kesho nitimize yale mahitaji ya muhimu.
Sawa.
Pia mke wangu, nimepata wazo, nataka niende sehemu za uchimbaji wa madini. Labda nikienda huko naweza kubadilisha rangi ya familia yetu.
Juma, unaweza tu kupambana hapa hapa na ukafanikiwa, sio lazima uende huko mbali.
Hapana, nikitazama kope za macho yangu naona kinga ya kipato changu.
Ni wangapi wameenda kwenye madini na hawajafanikiwa, na wengine kutokurudi kabisa? Na maana unataka kututelekeza?
Hapana, nimeshaamua kama mwanaume, lazima niende huko.
Mume wangu, hata kama maisha yetu sio ya kuridhisha, mimi sijataka wewe uende huko.
Amina, nimeamua lazima niende huko. Habari zinasema vijana wengi wanafanikiwa kwa uchimbaji, labda na sisi ndio itakuwa nafasi yetu.
Juma, naogopa.
Safari unaenda ni mbali na ni hatari. Una uhakika utafanikiwa? Na vipi kama kitu kibaya kikitokea?
Amina, najua hofu yako. Nimejifunza mengi kuhusiana na uchimbaji. Naahidi nitakuwa mwangalifu. Ninachoomba ni dua zako. Nitarudi salama. Tutabadilisha maisha yetu.
Sawa Juma, safiri salama, ila kaa ukijua kitu na mimi hatuwezi kuishi bila wewe.
Amina, naahidi nitarudi salama. Nafanya yote haya kwa hatima ya familia yetu.
Sawa, unapoondoka niambie nikuandalie kitu kwa ajili ya safari.
Sawa.
Okay, sawa.
Kaka, nimesikia kila kitu. Naogopa sana.
Usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi na wifi tutakuwa tukikusubiri na kukuombea dua.
Amina. Naomba basi.
Mkubwa. Kama amekuja kuomba kazi.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Za nyumbani?
Za nyumbani haziridhishi mama.
Ndio.
Ndio maana nimekuja hapa, labda naweza kupata chochote kitu.
Mbona hapa napo ni pa kawaida, ila tu inategemea na bahati yako. Hapa kote hapa supeki, unaweza ukanani kasoro pale juu ndio uruhusiwi kwenda kule.
Pale.
Wamiliki wa pale ni wagomvi,
Sawa.
ila hapa unaweza ukafanya kazi ukatafuta,
Sawa mama. Asante.
ila ndio hivyo, ni pa kawaida.
Sawa, asante.
Tunafunga baa.
Kuda ya deki. Leo watatukoma.
Shida.
Vipi kaka? Mimi nimepata kuanzia maisha bwana.
Sawa bwana, Mungu akutangulie, bado endelea kupambana.
Ah, poa.
Poa. Mungu mwema, na mimi nitapata.
We vipi? Wewe umenishtua mwenzio.
Nilikuwa nimeenda na Ken mtoni kutafuta mali. Yeye alifanikisha kupata mali, lakini mimi sikufanikisha kupata. Lakini wakati narudi nimekuta wamemuua na ile mali hana.
Ilikuwaje hiyo mali?
Ilikuwa kama hivi.
Yaani hiyo, yaani ukubwa huu hapa ina thamani ya pesa nyingi mno. Kwa hiyo kama alikuwa anaionyesha onyesha kwa watu, ndio maana wamemuua.
Na ni wakina nani hao wanaoua wenzao?
Tunauana sisi kwa sisi. Pia kuna hicho kikundi cha wadada, wao kazi yao tu, mtu akipatikana tu amepata hiyo dhahabu, wanaenda wanamteka, wanamuua, wanampola dhahabu. Hivyo basi hata wewe inakupasa uwe makini mno.
Sawa. Ni tofauti kama nilivyofikiria. Huko kumbe kweli ni kugumu.
Huku sio kugumu, ni uoga wako tu. Lakini pia sisi hapa tumeishaishia sana. Mali inavyosemekana zipo mtoni ni mbali sana.
Tunaweza tukaenda
Hapana, sisi tumechelewa.
kwa kesho asubuhi.
Sawa, lakini nako hakuna uhakika, maana ni kwa kutafuta sana.
Okay, sawa.
Uelewi kuna shida?
Tanzanite maeneo haya.
Tanzanite?
Hii ni hatima ya familia yangu. Leo ni bahati kwangu.
Una hakika ni dhahabu?
Nina uhakika, maana mimi nilikuwa naye na sio dhahabu, yaani ni tanzanite, ni kubwa. Blaza,
Hiyo mali lazima tuipate kabla hajaingia mikononi mwa wale wadada.
Inatubidi tufanye haraka, tunavyozidi kuchelewa anazidi kufika mbali.
Sawa sawa.
Saizi ni kugumu huku.
Hata tuelewi. Yaani hadi natamani niache hii kazi. Nitafute tu kitu cha kufanya.
Kufanya kazi gani?
Yaani chochote tu nitakachokifanya, mradi tu niachane na hii kazi. Tushtua vibaya.
Kuna nini hapa?
Hakuna chochote. Tunawinda winda tu.
Kuna chochote mlichopata?
Hamna chochote tulichopata.
Kuna kazi.
Kazi gani?
Wakati nilipokuwa tunakochimbaga, wale watawala wa juu wametoa taarifa kwamba kuna mtu ampata mali tena kubwa.
Hizo taarifa ni za kweli?
Kwa nini wadanganya?
Mwelekeo ni wapi?
Mtoni. Lakini sisi tusielekee mtoni. Yule jamaa atakuwa ameshaondoka. Tuwavizie wakati wanapita.
Inabidi tuondoke na tuipate kabla wao hawajapata.
Fanya fast.
Hakuna dalili ya mtu. Tumemwacha nyuma.
Imefika jioni na hatujamkuta. Na tumekuta kwa kuchelewa. Tunapumzika hapa. Kesho ikifika, tufike jioni hatujamkuta.
Wahi asubuhi sana. Kabla haijachomoza.
Huu leo tamtafuta usiku kucha. Tupa dhahabu yako chini, vinginevyo utakufa hapa.
Tafadhalini jamani, mimi ni mtu wa kawaida sana na nimeipata hii kwa jasho langu na ni hatima ya familia yangu.
Hauna chaguzi mwenyewe.
Hamna kitu, wameshapita. Damu bado mbichi, watakuwa hawajafika mbali.
Tuwafuate.
Unasimama nini?
Oya wanangu, hamsikii kitu chochote.
Mbona kama mademu hao wanangu?
Oya wanangu.
Hey.
Viboga hivi. Tuondoke.
Anza kuondoka.
Meli,
Abe,
nimepata taarifa kaka wako amejeruhiwa na wezi, na kinachonichanganya sijui ni mzima au amekufa. Tumeachwa peke yetu. Kito.
Abe. Wifi, siwezi kukaa kimya. Kakangu anahitaji msaada. Nitaenda kumtafuta akiwa amekufa au yuko hai. Siwezi kumwacha hivi hivi.
Meli, wewe ni mtoto mdogo, unahisi utafanikiwa?
Wifi, nimejifunza mambo mengi kutoka kwa kakaangu. Nitakuwa mwangalifu. Naomba unisalimu kwa dua zako. Shikamoo mama. Samahani mama, nina kakangu anaitwa Juma. Siku si nyingi alikuja machimbo na tumepokea taarifa ambazo sio nzuri kuhusu yeye.
Ni kweli alikuja, lakini hapa hatuishi, hapa ni makambi. Alienda mtoni.
Mtoni ni wapi mamangu?
Mtoni ni mbali, alafu ni hatari sana, na ukizingatia ni mtoto wa kike.
Naomba unielekeze mamangu, kwa sababu huku nimemfuata kakangu na siwezi kuondoka bila yeye. Hiki ni nini mamangu?
Nenda nacho kitakusaidia. Njia ya mtoni ile.
Sawa, asante.
Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Sijui.
Mzigo uko wapi?
Sijui.
Mzigo uko wapi?
Sijui.
Mzigo uko wapi? Uko wapi?
Sijui mama mama mama.
Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Kaka Juma umeamka?
Mary, umefuata nini hapa?
Abe. Nimekufuata wewe kaka.
Nani amekwambia kuwa nipo hapa?
Huku nimeelekezwa tu. Ila tumepokea taarifa nyumbani ambazo sio nzuri kuhusu wewe.
Rudi nyumbani.
Kaka, nimekuja huku kwa sababu yako, siwezi nikaondoka bila wewe. Mali uliyoipata haina thamani kuliko maisha yako.
Nafanya yote haya kwa hatima ya familia yetu.
Kaka, siwezi nikarudi nyumbani bila wewe.
Ni wenyewe. Nisubiri hapa panakuja, usiondoke. Nisubiri hapa panakuja, usiondoke.
Mali yangu iko wapi? Nauliza mali yangu iko wapi? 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 Basi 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 basi. Siku nyingine nikwambia kitu nisikilize. Ni hatari huko. Wangekuua hawa.
Wapi? Mali kwapi? Mali kwapi? Mali kwapi?
Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Ana yule kule.
Mwanangu yuko wapi? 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 Ana yule kule. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Ana yule kule. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Ana yule kule. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Jifunze kutafuta vya kwenu.
Lakini mimi sitakata tamaa.
Kaka, mimi na kiu.
Vumilia mdogo wangu, tumekaribia kufika. Maji ya mtoni sio mazuri. Hapo mbele kuna karasha na kuna kila kitu.
Hapana kaka, mimi siwezi, nina kiu sana.
Basi sawa, unanikuta mimi natembea taratibu.
Sawa.
Kaka!